Well, have you ever been proud of your son or your daughter? Hivi ushai kujivunia mtoto wako wa kike au mtoto wako wa kiume na kumshukuru Mungu kwa ajili yake? Yani ukimwangalia mtoto wako, by the way, unarudi kumshukuru Mungu, you like, you know what, God, thank you for giving me this son. Oh, thank you for giving me this daughter. Hiki ndio kitu ambacho kimetokea pande za Unyamwezini kule plus one plus one Marekani, na mtu mzima BEYONCE Queen B amejivunia kuwa mama wa mtu mzima Blue Ivy kutokana na kila alichokifanya kwenye tour yake ya Renaissance siku ya Ijumaa mjini Paris nchini Ufaransa. Sasa Blue Ivy alithibitisha jukwani uwezo wake na kuaminisha mashabiki kuwa yeye ni BEYONCE mtupu kwa namna alivyocheza kwa ujasiri. It's very unusual kumkuta mtoto wa star anafanya kitu kama ambacho mtu mzima Blue Ivy amekifanya. Sasa BEYONCE ameonyeshwa kufurahishwa of course na kumpongeza mtoto wake kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye aliandika, "My beautiful firstborn, I'm so proud and thanks to be your mama. You bring us so much joy, my sweet angel." Akiwa anamaanisha kwamba mtoto wangu mzuri wa kwanza, najivunia na ninashukuru sana kuwa mama yako. Unatupa furaha sana malaika wangu. Akawa ameshukuru hivyo. Nikasema anyways, wacha nipite pia kwenye ukurasa wa comments kuhusiana na hiki kitu ambacho amekiandika mtu mzima Queen B, nipate kufahamu pia Watanzania wanafikiria nini kuhusiana na kitu kama hichi, sawa eh? Sasa Esma Platnumz ambaye ni dada wa mtu mzima Diamond Platnumz alikuja ka comment akasema anampika mwanae mapema, ingekuwa ni bongo bongo ungeshambuliwa kwa kumfundisha mtoto umalaya, sawa eh? Huyu mwingine akaja aka comment akasema basi Paula na mama yake wakiona haya wanazidi kupagawa. Huyu mwingine akasema katoto kabosi hakataki kutingisha kichwa sana kasije kakaumwa bure, akiangalia steps za Blue Ivy jinsi anavyocheza, yani hajikazi sana kama madancers. Huyu mwingine akaja aka comment akasema huku bongo tunakaza, soma mwanangu, achana na muziki huo ni uhuni. Akawa ameweka na emoji ya kucheka. Huyu mwingine akaja aka comment akasema hana lolote, makafara hao baadaye. Huyu mwingine akasema nyie, mtoto anajua viungo viteke. Yani ukimwangalia Blue Ivy of course ni mtoto ambaye ukimwangalia viungo vyake ni vilaini. Umeona? Huyu hapa akasema alikuwa anacheza kama hataki, anajua kabisa hawezi kufukuzwa kazi. Anyways, hiyo comment imenifurahisha kinoma, yani kwamba Blue Ivy alivyokuwa anacheza very slowly kwa sababu anajua hawezi kufukuzwa kazi, si ndio hivyo? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments, ulishawahi kufikiria pengine labda kumrithisha mtoto wako kazi ambayo unaifanya au kuwa proud na kile kitu ambacho mtoto wako amekuchagua? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. By the way, mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending. Cha kufanya ni kimoja tu, usahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.